Storybook, powered by Pepsi.
Pilika pilika zilikuwa zikiendelea katika uwanja wa ndege wa Haneda, Tokyo nchini Japan. Hiyo ilikuwa ni Julai mwaka 1954, kipindi ambacho kwa kawaida huwa kuna joto sana nchini humo. Maafisa wa uwanja wa ndege walikuwa bize kweli kweli kuwahudumia mamia ya wasafiri waliokuwa wakiingia na kutoka uwanjani humo. Ghafla tukio lisilokuwa la kawaida lilitokea. Afisa mmoja wa uwanja huo alimtilia shaka mmoja kati ya abiria waliokuwa wameshuka kutoka kwenye ndege ambayo ilikuwa imetua muda mfupi uliopita. Haifahamiki ni nini hasa kilichomfanya afisa huyo akamshtukia, kwa sababu kimuonekano mwanaume huyo alikuwa amevalia kinadhifu sana kama mfanyabiashara mkubwa na usingeweza kumuhisi kwa jambo lolote baya. Aliulizwa kuhusu jina lake, akajitambulisha vizuri tu. Akaulizwa kuhusu mahali alikokuwa anatokea, akasema anatokea nchini Taiwan. Afisa alikuwa na muhoji akawa ni kama hajamsikia vizuri. Akamuuliza tena, akasisitiza kwamba anatokea Taiwan. Ilibidi awaite wenzake ambao walimchukua mwanaume huyo mpaka kwenye chumba maalum cha mahojiano. Wakarudia kumhoji, lakini majibu yake yalikuwa yale yale. Walimuomba hati yake kusafiria, wakitaka kuhakikisha kama alichokuwa nakisema kilikuwa ni kweli, kwa sababu hakuna aliyewahi kusikia kuhusu nchi inaitwa Taiwan. Alipotoa hati yake kusafiria, kweli ilikuwa inaonyesha anatokea nchini Taiwan, na ilikuwa ni hati halali kabisa, ikiwa na mihuri na kila kitu, na kikubwa zaidi ilionyesha kwamba hiyo sio mara yake ya kwanza kufika nchini Japan. Watu wakawa wanakuna vichwa sana. Maafisa hao walijadiliana kidogo, kisha wakaona njia sahihi zaidi ni kumpa ramani ya dunia ili aoneshe mahali nchi hiyo ilipo. Alipopewa alionyesha eneo la katikati ya nchi ya Ufaransa na Hispania na kueleza kwamba hapo ndipo ilipo Taiwan, na akawa anashangaa kwa nini haijaandikwa jina. Watu wakazidi kuchanganyikiwa. Walipoendelea kumhoji, walibaini kwamba mwanaume huyo alikuwa na uwezo wa kuzungumza lugha 5 za kimataifa, huku akiwa na lafudhi ya Kifaransa. Walipompekua, walimkuta akiwa na fedha za mataifa mbalimbali ya Ulaya, lakini hakuwa na kitu kingine chochote chenye kutia shaka. Alipoulizwa sababu za kuja Japan, alieleza kwamba kama ilivyokuwa kwa mara nyingine kadhaa alizofika nchini hapo, alikuja kwa sababu za kibiashara na kuongeza kwamba kuna kampuni alikuwa akifanya nayo biashara na alifika hapo kwa ajili ya kuonana na kiongozi wa kampuni hiyo. Kwa sababu za kiusalama, walikubaliana kwamba hati yake kusafiria na nyaraka zingine zibaki uwanjani hapo wakati zikiendelea kukaguliwa, kisha yeye apelekwe hotelini kupumzika kwa sababu alikuwa akilalamika kwamba amechoka kwa safari ndefu. Lakini kwa kuwa sasa maafisa hao walikuwa tayari wamemtilia shaka, kwenye hoteli aliyopelekwa ilibidi askari wawili wakae mlangoni ili kumlinda kuhakikisha hatoroki. Cha ajabu zaidi, kesho yake asubuhi alipoenda kuchukuliwa hotelini hapo, hakuwepo ndani wakati walinzi walikesha mlangoni kwake. Chumba kilikuwa gorofani na hakukuwa na uwezekano wowote kwamba ametoroka kupitia dirishani. Waliporudi uwanja wa ndege, waligundua pia kwamba hati yake ya kusafiria na vitu vingine vilivyochukuliwa na maafisa hao navyo vilikuwa vimetoweka. Walipowasiliana na kampuni iliyodai kwamba ndiyo walikuja kuonana na viongozi wake, walikana kumjua. Mpaka leo haijawahi kufahamika mtu huyo ni nani, Taiwan ni wapi na alifuata nini Japan.